Kitu gani kilikuwa sababu ya nyie kuonana kwa mara ya kwanza? Ni shule, mlikutana shule wote pamoja, chuo au ni wapi? Ehe. Ndiyo shemeji.
Asante. Amenichagua nimsaidie kujibu hili swali. Yeah, actually first time tumekutana chuo. Nakumbuka ilikuwa CoET. Nilivyokuwa chuo nilikuwa ni mwenyekiti wa drama ministry. Nilikuwa na memba wangu ambao pia ni maengineer. Walikuwa wananiita baba. Sasa nakumbuka siku hiyo niliwakuta kwenye foleni ya chips pale CoET, memba wangu wawili. Walikuwa na rafiki yao. Nikaenda kuwasalimia, lakini nilipofika pale nikawaambia, wananiita baba. Nikaambia naona huyu anafaa kuwa mama yenu. Actually alicheka, alifly. Tukaanza kama utani. Tukabadilishana namba. Ukaanza urafiki. Hatimaye leo tuko hapa.
Wakawa wanamuita mama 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 mama. Tumpigie makofi mengi, makofi mengi. Bwana, jamaa wala kuyumbisha yumbisha maneno. Alipomwona pale chuo kikuu akafika akasema, wanangu, huyu anafaa kuwa mama yenu huyu mnayetembea naye. Na uwezi amini bwana, huyu bwana mpaka leo amesimamia msimamo wake na kweli anaelekea kuwa mama yao. Makofi mengine mengi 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 kwao. Na nini kilikufanya ukasema huyu anafaa kuwa mama yenu? Uliona nini kwake?
Yeah. Mtu ukikutana na unayempenda, kuna mabadiliko unayaona. Actually nilivyomuona moyo wangu ulidunda mara mbili.
We. Pa pa.
Sikuwa na haja ya kuzunguka.
Ukanyosha maelezo.
Japo mwanzo alikuwa ananiita kaka. Kila nikimwambia wewe ni mama yao watoto wangu, anakataa. Ananiambia wewe kaka yangu wa shule. Kwa nilikuwa kaka wa shule, at last akakubali.
Mpaka mlivyomaliza chuo basi ule ukaka wa shule ukaisha, akahamia sasa hivi ni mama yao.
Mama yao.
Makofi mengine mengi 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 kwao.
MC Kato Kisha baby.